Na timu ambayo nimekuwa nikiongea nayo kuhusu mindset na taasisi kama TEMESA kujiendesha ki private sector, ninaamini wananisikia. Lakini taasisi ambazo nyinyi mnatoa huduma kama sekta binafsi, DNA makeup yenu lazima ibadilike. Kwa hiyo culture ife. Lakini pia PPPP framework mimi naijua inafanana na huu mfumo wa barua kwa culture ya vikao vikao vikao. PPP hii ambayo itafiti business model hii, katibu mkuu muangalie ni PPP au ni lease arrangement, ni JV. Yani tusing'ang'ane tu PPP, na mengine wanaitumiaga watu hawaelewi what it means. Yani anaona tu it's a nice word, you sound smart ukiisema, lakini kwenye uhalisia pengine kuna avenues nyingine ambazo tunaweza tukazi explore ambazo zitafikisha malengo na utaratibu ukakaa vizuri kisheria, mashirikiano ya Azam Marine na TEMESA. Kwa hili nalo katibu mkuu mliangalie. Kwa hiyo options zipo, kwa mziangalie. Swala la nani parallel or corporate parallel, mimi sioni shida yake na inamsaidia abiria kuwa na menu kama mlivyosema. Unaenda kwenye train au kwenye ndege kuna first class, business, economy.
Na.
Ni menu ambayo abiria anachagua. Kwa hili na mimi nalitamani hata lingeanza kesho, baada ya hizo details zote zikishakuwa worked upon kama katibu mkuu alivyosema. Lakini hiyo parallel provision of services mi naona itaondoa serikali kwenye lawama, ili mradi terms ambazo mtakubaliana, maana bado pamoja na kwamba ni private, bado ni public service. Mimi sioni shida, na nyinyi mwenyewe mkiovercharge mtakosa abiria. Kwa yote kuna incentives ziko in built zinafanya mtu mwenyewe checks and balance useme is this reasonable.
Exactly.
Kwa hiyo pia na mimi inanipa comfort.
TEMESA wamekuwa wakitupa ushirikiano. Tuna changamoto za hapa na pale, kama vyovyote ambavyo kuna mashirikiano ya watu wawili watatu, huwa siku zote mtagongana hapa na pale, lakini suluhu inapatikana siku zote. I think kutoka nyuma tumefanya vizuri, labda tuongelee kwenda mbele tu moja kwa moja. Sisi sasa hivi tunafanya kazi pale masaa 8 kwa siku, na on average tunasafirisha watu 3,000 kwa saa, ambao with the 8 hours that tunazofanyia kazi tunasafirisha abiria 24,000 ndani ya siku moja, give or take. Tulikubaliana trip 48, lakini nafikiri Sylvester unaweza ukanisupport kwenye hili, tunafanyaga siku nyingine ni zaidi. Kuna ubinadamu ambao tunauongezea, ambao muda upo lakini abiria wapo, hatuondoki. Tunabaki kwenye ratiba zetu kupunguza vurugu. Kwenye swala la upande wa abiria, mimi naweza kukutoeni hofu. We have the capacity of 3,000 people per hour with the current investment, ambao we are willing pia to invest probably before hata December haikufika, tukawa tumeweza kufika sehemu very solid kwa upande wa capacity building ya abiria.
Tunajaribu na sisi kutoa maelezo kidogo kwenye jitihada za wakala kufungua milango ya kushirikiana na sekta binafsi, baina yake na sekta binafsi yoyote ile iliyopo, ikiinclude wenzetu wa Azam. Kwa hiyo hadi kufikia Disemba 2023 wakala ulikuwa umeunda timu ya usimamizi wa miradi, Project Implementation Team, ambayo mmoja wa members ni meneja wetu wa uchumi hapa, ndio maana yupo hapa, inayojumuisha ujumbe toka Wizara ya Fedha na kufanya kikao kazi kwa ajili ya kupata mafunzo ya uwekezaji na kuandaa mpango kazi wa kutekeleza mfumo wa PPP na kuandaa tangazo ili fursa zilizopo TEMESA ziweze kujulikana na kutangazwa. Wakala utaendelea kushirikiana kwa karibu na Azam Marine Na kutoa ushirikiano utakaohitajika ili kufanikisha azma ya kuwa naye kama mbia wa huduma ya uvushaji pale Magogoni Kigamboni. Aidha, wakala unakusudia kutangaza fursa za uwekezaji ndani ya mwaka huu wa fedha.